Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Wanawake wajasiriamali takriban 400 katika kata ya Mukoma halmashauri ya wilaya Rorya wamepatiwa kiasi cha shilingi milioni 20 kama mikopo isiyokuwa na riba ili waweze kufanya biashara zao kwa lengo la kukuza uchumi. Wanawake hao wajasiriamali wanatoa pongezi kwa Diwani Ayoi Musa Sonde kwa kuwawezesha kiuchumi na kuahidi kurejesha fedha hizo kwa wakati.
Majina yangu naitwa Halima Zakaria Guka. Kikundi changu ni Jafari Chege Group. Tumepata pesa milioni 1 kwa watu 20. Pesa hizi tunataka kufanyia biashara na kujiwezesha pia. Wito wangu ambao hawajapata pesa hizi, nilikuwa nawaomba wajiunge waweze kupata pesa hizi.
Jina naitwa Pendo David Odira, mwenyekiti UWT tawi la Ngasaro, vile vile ni katibu wa kikundi cha Ayoi Musa Sonde. Mimi kwa kweli nashukuru fursa hii kutujia, kwa sababu mimi kama mimi nilichoka kukopa hizi mikopo za watu binafsi ambazo zinaitwa kausha damu. Ule mkopo ukiuchukua shilingi 50,000 kwa mwezi unarejesha 60,000. Ina maana kila siku unapeleka riba shilingi 2,000. Mara mwezi unapeleka 60,000. Ilikuwa inatuumiza. Maana saa nyingine unaweza usiende kwenye biashara lakini ukahitajika kupeleka ule mkopo. Nashukuru sana kwa fursa hii tuliyopata, inaweza ikatusaidia sana.
Naitwa Ana Stafa Warioba, mwenyekiti wa kikundi cha Ayoi Sonde Group. Mimi kwanza tupende tu kutoa shukrani zetu kwa mheshimiwa wetu Diwani Ayoi Sonde kwa jitihada alizozifanya mpaka hatimaye ametutafutia wafadhili na hatimaye mfadhili huyu amekubali kutupa fedha hizi ili tuweze kujikwamua. Hii fedha ya Ayoi Sonde mimi tunaamini kwamba ni kiwango kidogo, lakini kiota kidogo pia kinaweza kikasaidia. Kwa msingi gani? Hii fedha ukiitumia vizuri, tumepewa kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kuna wengine ambao walikuwa wameshaanzisha biashara, lakini kuna wengine ambao walikuwa bado. Lakini kutokana na hii fedha hii, ninaamini hata ukichukua kidogo, kama ni nyanya dishi moja, mchicha, vitunguu kidogo, unaweza ukafanikisha na hatimaye kurejesha mkopo huu.
Tunamshukuru ndugu Ayoi kwa kutupa mikopo kwa wamama wajasiriamali wa vikundi vidogo vidogo, miradi midogo midogo. Tunamshukuru sana kwa sababu ametunyanyua. Na hata hivyo tunamshukuru pia kwa sababu wamama wengi wanapenda sana kufanya biashara ndogo ndogo, lakini wanashindwa kwa sababu walikuwa hawana uwezo. Kwa hiyo tunamshukuru, tunamwombea Mungu na tunaomba na viongozi wengine wa serikali kama Mama Samia huko natusikia, Mheshimiwa Jafari Chege na wengine wote waje watunyanyue huku, watupe mchango yao.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii kata ya Mukoma, Mary Lukumai, anasema kuwa mikopo hiyo imewanufaisha wanawake na kusisitiza fedha hizo sasa zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa.
Leo tuko katika ukumbi wa Oan. Tuna shughuli moja na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkoma, Mheshimiwa Ayoi Musa Sonde, akitoa fedha kwa ajili ya vikundi. Leo anaenda kutoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya vikundi 20, ambapo kila kikundi ina wanachama 20. Na katika kila kikundi anaenda kutoa milioni moja moja. Kwa hiyo milioni 1 mara vikundi 20 tunapata milioni 20. Kwa hiyo jumla ya watu ambao leo wanaenda kunufaika na mkopo huu wa Mheshimiwa Diwani ni watu 400. Yaani hawa watu 400 ni wanawake tu wa kata ya Mkoma, kwa maana ya wale wajasiriamali wadogo wadogo. Wito wangu kwa wajasiriamali ambao wamewezeshwa leo kupata shilingi milioni 1 kwa kila kikundi ni kwamba waende kutumia hizi fedha katika malengo yaliyokusudiwa, Ili kwamba waweze kunufaika na kuweza kuongeza kipato katika familia zao na kujikwamua kiuchumi.
Ayoi Sonde ni diwani kata ya Mukoma, anasema kuwa lengo lake ni kuwawezesha wanawake ili waondokane na mikopo umiza.
Nimechukua jukumu la kutafuta wafadhili kwa ajili ya kuwezesha wakina mama kwa kuwapa pesa ambazo hazina riba ili waweze wakafanya biashara ndogo ndogo. Hao mama zetu wamekuwa wakihangaika sana, wamekuwa wakichukua mikopo. Kuna mikopo saizi inaitwa umiza damu, inawaumiza kweli kweli. Kwa hiyo kulingana na hii hali halisi, nimeona niwasaidie wakina mama, niwakwamue ili waweze wakafanya angalau biashara. Na mikakati ilionayo, nimetafuta wafadhili. Wafadhili wamekubali tena kwa endapo akina mama zaidi ya 400 tuliwapa pesa kwa awamu hii zaidi ya milioni 20 tumeweza kuwezesha hawa kina mama. Kwa awamu nyingine tena kufika mwezi wa 9 wa 10 wako tayari kukopesha tena wamama 500 ndani ya kata yangu hii. Mikakati tulionayo ni kwamba kufika 2024-25 wamama wote wajasiriamali ndani ya kata yangu ya Mkoma wawe wamewezeshwa kwa kupata hizi pesa ambazo hazina riba.
Je, vijana nao wanasaidiwa vipi ili waweze kujikwamua kiuchumi?
Mikakati kwa vijana, tayari vijana tulishawawezesha kwa kuwakopesha pikipiki. Tumekopesha zaidi ya vijana 20 ndani ya kata hii pikipiki za bei nafuu sana na riba nafuu sana. Ni sawasawa kama vile tumewapa bure, na nashukuru vijana wanafanya kazi na kurejesha zile pesa.
Diwani anasisitiza wanawake hao kurejesha kwa wakati ili wengine waweze kunufaika.
Wito wangu kwa kina mama ni kwamba warejeshe kwa wakati ili wengine wenzao ambao hawajapata pia waweze kupata pesa. Na nawahakikishia kina mama na kina mama, umeona jinsi walivyo na mwitikio, mwandishi wa habari, wanamsapoti sana Mama Samia Suluhu Hassan na wana imani naye, na vile vile wana imani na mbunge wetu Jafari Wambura Chege, na wana imani na diwani wao Ayoi Musa Sonde. Ulivyoona mwitikio wao ni mkubwa sana, na wamesema wanakiunga Chama cha Mapinduzi. Nafikiri umeona tumepokea wanachadema kwa sababu huu mkopo tumeutoa bila kubagua chama chochote kile. Wote hata wale wanachadema tumewa include hapo kwenye mkopo, na wote wamechukua pesa. Na wengine wote tunawakaribisha kuja kuunga juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Jafari Wambura Chege na mimi diwani wao Ayoi Musa Sonde.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.